Hufananishwi. Baba wa mbingu na nchi, tunaliinua jina lako. Asante kwa wakati na majira haya, najikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tukauone mkono wako, tukaone baraka zako kituhudumia. E Bwana, sema na kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, sema na maisha yetu, sema na kila jambo ambalo liko mbele yetu saa hii. Najikabidhi mikononi mwako, mfalme wa amani, pita na nguvu zako, pita na mamlaka yako Baba. Niko mbele zako, naleta taifa la Tanzania mikononi mwako, nalifunika kwa damu ya Kalvari. Naleta kanisa la Tanzania mikononi mwako, nalifunika kanisa hili kwa damu yako Yesu Kristo Bwana zetu le hai. Naleta kanisa la Ararati mikononi mwako, sasa na Zaburi 51 ambayo tumetembea nayo kwa ajili ya toba na rehema Bwana, kwa ajili ya kanisa la Ararati na watenda kazi na watumishi wote. Baba, tunaomba toba na rehema pale ambapo tumekosea kwa kuwaza, kunena na kutenda, naomba tusamehe e Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunafunga kila nguvu za giza ambazo zimetumwa kwa kanisa la Ararati, tunafunga kila malango ya kuzimu yaliyotumwa kuharibu kazi ya Bwana, kila mawakala wa shetani waliotumwa kuharibu kazi ya Bwana tunawateketeza kwa damu yako Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu, pita kwenye kanisa, pita na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako Baba, ukatuhudumie sasa na kusudi lako. Sema nasi jioni ya leo, sema na kila mmoja aliyoko ndani ya ibada hii Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu ketie mahali pa siri palipoinuka. Tunaliinua jina lako na kubariki jina lako Bwana. Ninafunga kila mikakati ya kuzimu juu ya kanisa hili, ninafunga kila mikakati ya kuzimu juu ya kanisa hili Bwana, ninafunga kila mikakati ya kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili ya kuharibu kanisa la Ararati, kanisa kwa ujumla. Niko mbele zako Bwana, sasa na Zaburi 51 tunaomba toba na rehema Bwana Mungu, turehemu Baba, tusamehe, lakini niko mbele zako, ninafunga malango ya kuzimu yanayofuatilia kanisa hili, nafunga malango ya uchawi na ushirikina na mawakala wote wa shetani, ninawafunga na mathamani kwenye kanisa la Ararati, wanaozuia makusanyiko, wanaozuia makusanyiko ya watu, ninapiga kwenye hewa, kwenye ardhi kuzimu, mikakati ya kuzimu, wapelelezi wa kipepo waliotumwa kwa kazi ya Bwana, ninawateketeza kwa damu yako Yesu. Pita na uwezo wako Bwana, pita na mamlaka yako Bwana, tukauone mkono wako, tukaone baraka zako, tukaone nguvu zako Baba, ukituhudumia sasa na kusudi lako. Tunakabidhi mikononi mwako, ninapiga malango ya kuzimu, ninapiga malango ya kuzimu yaliyotumwa ninayateketeza kwa damu yako Yesu. Juu ya kanisa la Ararati ninayafunga malango ya kuzimu, ninayafunga kwa damu Yesu. Kila nguvu za giza, kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kufunga kanisa hili ninaziharibu kwa damu Yesu, ninaziharibu kwa damu Yesu, ziwe chini ya nchi, ziwe kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye mbingu, ninaachilia damu yako Yesu. Baba ukaonekane, Baba ukatende kazi kwa kila mmoja, ukamwinue kila mmoja Bwana, ukampe msukumo kwa ajili ya kazi yako, ukampe nguvu na uwezo wa Bwana, ukampe mamlaka yako Bwana. Tuko mbele zako mfalme wa amani, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema yako Bwana na ukuu wako na nguvu zako Baba, ukatuhudumie Baba, ukaseme pamoja nasi Baba, ukaseme na kanisa Baba, ukaongee na kanisa. Tunakabidhi mikononi mwako saa hii katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako Bwana, asante kwa namna ambayo umeendelea kutenda kutupigania wakati wote na majira yote. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Asante Baba, uwe pamoja nasi katika neno la uzima ambalo watoto wako naenda kutafakari jioni ya leo, tukaone mkono wako, tukaone baraka zako Bwana, tukaone nguvu zako e Bwana, ukituhudumia sasa na kusudi lako, ukisema pamoja na watoto wako wakati na majira haya, katika jina la kutakatifu, jina lipitalo majina yote, amen. Neno tunalotafakari wakati sasa nasema Alfa na Omega, upako wa Alfa na Omega, upako wa Alfa na Omega. Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8, upako wa Alfa na Omega. Tunaposema Alfa na Omega ni mwanzo na mwisho, anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Tunaposema Alfa ni mwanzo wa jambo na Omega ni mwisho wa jambo la mtu analofanya katika maisha yake. Ndio maana katika Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 tuna neno la Mungu linasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno ambalo linatufundisha sahihi linaposema yeye ni Alfa, alafu mwisho wa siku akasema yeye ni Omega. Alfa ni mwanzo wa jambo katika maisha ya mtu. Mungu anasema kwamba yeye ni mwanzo wa kuanzisha jambo na kulimaliza jambo. Na leo tunajifunza kwa habari ya maisha ya mtu yaliyozuiliwa ili ashindwe kupata alfa yake na omega yake. Na watu wengi sana wamekuwa wakifanya mambo, wakifanya biashara au wanakuwa na upako wa alfa lakini hana omega.
Kwa lugha nyingine, hana mwisho mzuri kwenye maisha yake. Jambo lake huwa linaishia njiani, hawezi akafika mwisho, maana ameruhusiwa kuwa na alfa, haruhusiwi kuwa na mwisho mzuri wa omega. Yaani jambo lake huwa linaishia hewani. Anaanza vizuri biashara, anaanza vizuri maombi, anaanza vizuri mahusiano, anaanza vizuri masomo yake. Anapofika mwisho wa final examination, mtihani wake wa mwisho wa kiroho au mtihani wa mwisho wa kidato au chuo au katika semester zake zote zile, unashangaa omega yake inakamatwa, kwamba mwisho wake unakamatwa. Na siku mwisho wa siku au mwisho wa jambo huwa una result, una matokeo yaliyo mazuri. Mwanzo ni msingi wa maisha ya mtu. Mwanzo ni msingi wa kile unachokifanya au mtu anachokifanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo anasema omega ni result, ni matokeo ya kuwa sasa mtu amebarikiwa. Tunaona sasa na fedha, tunaona sasa na upako wa nguvu ya Mungu, tunaona sasa amesonga mbele, tunaona sasa amekuwa ni wa kiroho, tunaona sasa ameshakuwa kiroho. Alianza na alfa, anaendelea kufika kwenye omega. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa omega, mambo yako yatakuwa kama ulivyo. Ukikosa jambo lako la mwisho ambalo litakupa matokeo, mtu huyu akikosa jambo lake la mwisho, maisha yake yanakuwa magumu sana, kwa sababu hapa katikati ni mark time, anapiga mark time tu, yuko pale pale, asogei, hafikii mwisho mzuri. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hatusemi alfa ni mbaya, mwanzo ni mbaya. Mwanzo ni uanzilishi wa jambo kufikia mwisho wa jambo. Lakini anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Yeye ni Alfa na Omega. Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunapokuwa na majaribu, tunapokuwa na changamoto, kwa sababu yeye anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Tunapoenda mbele zake, kwa hiyo anafanya na anatoa majibu yaliyo sahihi. Ndio maana anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 ule mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana hiyo sura ya 21 mstari wa 6 anasema, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Tunaona neno la Mungu hili, mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa katika visiwa vya Patmo, alikuwa akikaa na kuongea na Mungu kule. Mungu alimtokea katika maono. Mungu alikuwa anasema na yeye, na tunaona vitu vingi asema, kisha nikaona mbingu mpya, kisha nikaona kwamba namna majoka yale ya kuzimu anavyofanya kazi, kisha nikaona, anasema kisha nikaona, kisha nikaona. Lakini hapa anasema Mungu akaja akajifunua mbele yake akamwambia kwamba imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, yeye ni msemaji wa mwisho. Nitampa yeye mwenye kiu, yeye mwenye kiu ya kulitafuta neno la Mungu, mwenye kiu ya kutafuta uso wa Mungu, mwenye kiu ya kuomba na kuifanya kazi ya Mungu pasipo kulegea, mwenye kiu anasema atampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wake utaongezeka, mipango yake itaongezeka, mifugo itaongezeka, maendeleo yake yataendelea kuwa makubwa, maendeleo yake kila atakalolifanya atakuwa na afya, atabarikiwa mjini na vijijini, akilima mashamba atavuna, akifuga atapata wanyama wao, mifugo itaongezeka, sababu anasema huyu mtu ametafuta uso wa Mungu na amekuwa ni mchaji kweli kweli, na anasema kwamba mimi nitampa mwenye kiu. Kwa hiyo anaposema kiu, azungumze kiu ya maji tunaokunywa sahihi, anauza kiu ya neno la Mungu, kwamba unapoendelea kulisoma neno la Mungu unashangaa, unasikia raha, unasikia msukumo. Kuna mtu aliniuliza, mbona ninapoanza kusoma neno la Mungu nasikia machozi yanatoka, nasikia kama vile mwili unatetemeka, nasikia kama mwili unaota vinyweleo, nasikia kutetemeka, nasikia machozi yanamwagika. Hiyo ni kiu. Nikamwambia uko vizuri na Mungu, endelea, uko vizuri na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati mwingine naposikia nyimbo za kuabudu, nasikia mwili wangu, nasikia machozi yanaanza kudondoka yenyewe, nasikia nguvu ya Mungu inashuka ndani yangu mwenyewe. Najiuliza imetokea wapi? Kwa sababu kiu Au na chemchemi ya uzima iko ndani yake. Ndio maana anasikia machozi yanabubujika, anasikia kiu kutafuta uso wa Mungu katika maisha yake. Anaposema Alfa na Omega, mtu huyu mwenye Alfa na Omega, jambo la kwanza anautafuta uso wa Mungu kwa bidii. Amen. Anatafuta uso wa Mungu kwa bidii. Jambo la pili, si mzembe, hufuatilia neno la Mungu kwa bidii. Jambo la tatu, ni mchaji wa ibada, anaupenda utakatifu wa Mungu na kutulia mbele za Mungu. Jambo la nne, huutoa muda wake kwa ajili ya kazi ya Mungu, sababu yeye ana Alfa na Omega, ana mwanzo mzuri, ana mwisho mzuri. Yeye ni Alfa na Omega, amepewa nguvu ya Alfa na Omega. Kwa hiyo mtu huyu anautumia muda wake, anatoa sadaka zake kwa ajili ya kazi ya Bwana, anatoa muda wake kwa ajili ya kusafisha kanisa, anatoa muda wake kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Anapoona kazi haiendi sawa sawa, moyo wake unauma, moyo wake unaumia, moyo wake unapata shida, moyo wake unasikia anakosa furaha, maana ana Alfa na Omega na huko ndani ana chemchemu ya uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana 22:13. Ufunuo Yohana ile sura 22:13 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, anasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Haya ni maneno ya Mungu wetu aliye hai, anayasema kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotafakari neno hili, watumishi wa Mungu, jiulize kwamba alfa yako imefika kwenye omega? Jambo nalolifanya huwa linafika mwisho au linafia njiani? Asiyekuwa na omega mambo yake huwa yanakufa njiani. Hata kama akiwa na jambo litafia njiani, yani alifiki mwisho, akaona matokeo akasema, sasa kweli nimemwona Mungu, sasa kweli hili jambo nimepata faida, sasa kweli I say sijapata shida, yani nimeona faida, nimepata kila kitu, namshukuru Mungu, kwa sababu ana omega, ana mwisho mzuri. Vitu vyake havitafunwi na parare, maisha yake hayaharibiwi, kwa sababu yeye anatunzwa na Mungu. Sababu Mungu anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Kama Mungu anasema yeye ni mwanzo na mwisho, na najua kwamba tunapokuwa na chemchemi ya uzima, kwa lugha nyingine Mungu anakuwa ni Alfa na Omega ndani yako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine atatunza kila kitu cha kwako, atatunza maisha yako, atatunza mwili wako, atatunza everything, hakitaharibiwa na adui, sababu yeye ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakuwa ndani ya mtu, afu anaanza kutunza rasilimali zake, atatunza watoto wake, atatunza mahusiano yake, atatunza biashara anayofanya, atatunza hata wanyama wanaoishi ndani kwake. Maana Mungu anaangalia mwanzo wa jambo la kwako. Hata kufa na magonjwa yatesayo Misri, hata kufa na magonjwa ya aibu, hata kufa na kansa itesayo mwili wake, hata kufa na presha na sukari na vifo vya ghafla. Maana ndani yake Mungu amefanyika kuwa ni Alfa na Omega. Anayemtegemea Yesu, magonjwa yafishayo hayatampata, magonjwa ya kuzimu hayatampata. Hii presha, hii sukari, kiharusi, si takataka gani, makansa yatamwepuka, maana ndani yake amebebeshwa Alfa na Omega, mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Anaenda kwenye biashara, anaona faida mwisho wa siku. Anaenda kujifungua, anajifungua salama. Anaenda kwenye mitihani yake, anafanya vizuri na kufaulu. Amen. Maana yeye ametengenezewa Alfa na Omega ndani yake, hakuna roho za uharibifu. Vitu vyake vinatunzwa na Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuendelee kuangalia kwamba kama Mungu anasema yeye ni Alfa, katika maombi, jambo la kwanza katika eneo la maombi, hakikisha kwamba unahuisha Alfa, mwanzo wako. Huisha mwanzo wako kila wakati. Huisha mwanzo wako wa safari ya maisha. Usiombee mwanzo tu. Watu wengi sana wanaombea jambo lao la leo, Haombei kesho yake, haiombei kesho yake ambayo ndio itakayemletea matokeo na yeye kuona kwamba kuna kitu kimeonekana kwake na watu kuona kwamba kweli mtu huyu amebarikiwa. Watu wengi sana wanang'ang'ana na alfa, hawang'ang'ani na omega. Anang'ang'ana na upako wa mwanzo, hang'ang'ani na upako wa utukufu wa mwisho. Yanaposema utukufu wa mwisho, kusukuma mzigo wa kazi ya Mungu mpaka ufike kwenye destiny. Mungu aseme hakika nimepiga muhuri kwamba kweli mtu huyu ameifanya kazi, akagonga muhuri, afu anaweka tiki, anakuambia mwanangu pokea, sababu ameona alfa, ameona omega yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, tunapotumika kwenye madhabahu ya Mungu hatuishi kwenye alfa tu, hatuishi kwenye upako tulio nao tukaendelea kuombea watu na watu wakafunguliwa wakapona, tukashangilia, tukapata na fedha, tukawa matajiri na kila kitu, Mungu akatubariki. Lakini Mungu anachoangalia ni omega. Anaangalia mwisho wako. Kuna mwisho wa kiroho na kuna mwisho wa kimwili. Ninaposema mwisho wa kimwili, tunaangalia maisha tulio nayo. Leo ningekwambia niambie tarehe yako ya kufa leo, hakuna mtu aliyekuwa na jibu hapa, ila isipokuwa Mungu anajua miisho yetu. Anajua mwisho wako ni tarehe fulani, mwaka fulani, nitakufuta kwenye dunia hii, nitakupeleka mahali pa juu. Na hilo ambalo huwa Wakristo wengi hawaangalii omega, wanaangalia alfa, kwa sababu alfa imebeba mambo ya kimwili. Mwanzo wamebeba mambo ya kimwili kwanza. Nimesema kuna alfa ya kiroho na alfa ya kimwili. Tukianza na alfa ya kimwili, watu wengi wengine wanakusanyika kwenye makusanyo makubwa ya injili hayo mahali popote pengine. Si vibaya kukusanyika kwenye makutano mbalimbali ya kusikiliza ujumbe wa Mungu. Wanaotafuta ni alfa ya upako wa mikate, na ukiangalia sana sana ni njaa. Njaa. Simaanishi kwamba kwenda kwenye ibada ni vibaya kutafuta uso wa Mungu. Kinachosumbua njaa, si chemchemu ya kutafuta nini? Kiu ya neno la nani? La Mungu. Na siku hawa wanaotafuta mikate hawa, akiwa na mikate Mungu anamweka pembeni, hana habari naye, anamdampo Mungu pembeni. Kuona uzima wa milele. Tunatakiwa kuwa na ziada ya maisha mengine, hata kama tumekula, tumefanikiwa, tuna alfa, lakini kumbuka omega yako. Kumbuka omega yako. Kumbuka mwisho wako, result yako, matokeo yako ya mwisho yatakuwaje? Leo ningewauliza wanafunzi au tuliosoma wote, najua tumeshapita shule, kwa tunang'ang'ana kweli, tunapofika wakati wa mitihani tunakuwa na bidii ya kujisomea angalau ufike vizuri kwenye maksi za mwisho wa mtihani wako, si ndio? Lengo ni kufanya nini? Sema kuvuka. Sema kuvuka. Kwa lengo ni kuvuka ili kufika kwenye omega. Ili kufikia upako wa omega lazima kuna machozi yatotoka, kuna wakati utapita kwenye shida, kuna wakati utasemwa vibaya, kuna wakati utalalamika moyoni, kuna wakati utakuwa na maumivu makali, kuna wakati utakusema vibaya, kuna wakati utapata gharama nyingi za kiroho, lakini kutafuta omega ni gharama. Ndio maana kuna wakati unapofika karibu na mwisho wa jambo lako kubarikiwa, unashangaa vita inanyanyuka, huwezi kuvuka. Unashangaa mambo yako yanaharibika, huwezi kuvuka. Unataka kufika mahali jambo lako linaharibika kabisa, maana unaanza kuona kwamba hakuna tena nini, hakuna tena breakthrough ya kuvuka. Unapokuwa karibu na kuvuka, kufika kwenye omega, kelele zinakuwa nyingi aisee njiani, nyingi sana, nyingi. Watajitokeza watu mbalimbali wa kukwamisha njiani. Watajitokeza watu watakuja na maneno yako, usifike kwenye omega yako. Wengine watakwambia hata kama ulikuwa na kibanda, watakwambia, unashangaa hata watu wanakuja na kwambia ng'oa hichi kibanda. Na unaweza ukajua ni jambo la kimwili, kumbe ni jambo la kiroho. Na usipoingia kwenye maombi unashangaa unaking'oa kweli. Kumbe anang'ang'ana, kumbe Mungu ameshaweka pointi ya wateja kuja kwako. Kumbe shetani amejipanga kuwanyanyua watu wanyanyuke waje wakutoe kwenye hilo eneo. Amen. Ili lengo usifike kwenye omega yako, usifike kwenye mwisho wako.
Kwa hiyo mtu wa kiroho atajua kwamba hii sio situation ya kawaida, lazima niingie kwenye maombi ya Alfa na Omega. Amen. Maombi ya mwanzo na nini na mwisho, kwamba jambo langu nalolifanya lifike kwenye results, matokeo ambayo yatakuwa yananipa majibu yanayotosha na majibu ambayo ni yakinifu yatakayonisaidia katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na Alfa na Omega. Ng'ang'ana na upako wa Alfa na Omega. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndio msemaji wa mwisho kwenye maisha yako. Usijidharau, endelea kumwita Yesu. Heshimu maisha yako, heshimu mawazo yako, heshimu fikra zako zisiharibiwe na wajinga. Heshimu hata miguu yako isikimbilie uovu. Heshimu mikono yako isishike mabaya. Heshimu jambo jema kwenye maisha yako. Jikisha jihurumie. Hurumia maisha yako. So yupo Mungu anayetuhurumia, lakini wakati heshimu utu wako, heshimu mawazo yako, heshimu hekima ulio nayo, na mtu asikuchezee. Amen. Usikubali kuchezewa na mtu. Usikubali kuchezewa mtu akachukua alfa yako na omega yako. Kuna watu wanaposema alfa na omega, amechukua nyota yako. Wanatembea na nyota yako. Leo mtu anatumia fedha zako, nyota yako yeye anaitumia kule. Leo Yesu angekuwepo tungemuuliza kipindi kile alivyokuwa mchanga, mbona mamajusi walifuatilia nyota? Maana nyota ilikuwa inang'aa. Yesu alikuwa na nyota, alikuwa na baraka, alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Kuna watu wataki kufike kwenye alfa na omega, wamechukua alfa, wamechukua omega. Yaani wamechukua mwanzo wako mzuri, wamechukua na mwisho wako. Angalia sasa hapa maisha yanakuwaje. Ndio maana unakuta mtu hana future tena. Analewa pombe, hana future tena, ameingia kwenye magrupu ya wahuni, ameanza kuvuta bangi, ameharibika maisha yake, amekingeuka, amekuwa sio mtu wa kawaida. Yaani kila kitu kimeshaharibika. Maana katika ulimwengu wa roho kaibiwa, hana chochote. Ni muhimu sana kudai upako wako wa Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Alioiba baraka zako, alioiba fedha katika ulimwengu wa roho, Mungu amekuandalia fedha nyingi sana. Una kila kitu cha kuwa katika ulimwengu wa roho. Una utajiri mkubwa ambao Mungu ameachilia ndani yako. Una nguvu ya Mungu kubwa sana ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Lakini kuna yapo majitu yanayozuia yamesimama. Yako majitu yanayotuma kuja kukupeleleza. Yako majitu ambayo yanakuja kuharibu hata upako ulio nao. Yako majitu yaliyotumwa kuja kuharibu destiny yako ya kesho. Maana shetani ni mjanja kweli kweli. Maana anaijua kesho ya mtu. Anajua alfa na omega ya kwake. Anajua namna ambavyo mtu huyu baada ya mwaka mmoja atafanikiwa. Yaani tufanye mikakati katikati ya mwaka tuwe tumeshamvuruga. Maana tukimwacha mpaka mwakani, Mungu wake ameshusha upako wa kubarikiwa. Mungu wake amejiandaa kumbariki. Mungu wake amejiandaa kumpa ndoa. Mungu wake amejiandaa kumpa mtaji. Mungu wake amemwandaa kufaulu mitihani. Hakikisheni mnavuruga ufahamu wake asifanye chochote. Wanakamata alfa na omega. Nashangaa mtu anaanza kuyeye hapa njiani. Hakikisheni mnafunga biashara yake isifanikiwe. Maana huyu ni hatari, ana akili sana huyu. Mkimwacha akaendelea hivi hivi atafanikiwa sana, alafu atasaidia familia, alafu sisi kazi yetu ya uharibifu itakuwa haijafanikiwa. Sababu lengo la shetani ni kuharibu familia, ni kuharibu watu wasiwe na baraka. Yaani wote mkikaa ni majanga. Umetoka kwenye nyumba ya babako ni masikini, watoto masikini, wajomba mafukara. Yaani ufukara anatembea kwa kila mmoja. Sikia nikwambie, sio jambo la kawaida. Maana alfa na omega imekamatwa. Wanafikiri Mungu anapenda uishi kwenye nini? Kwenye alfa tu. Wanafikiri Mungu anataka ubaki kwenye alfa tu. Asema mimi kwa alfa na omega, kama yeye ni mwanzo na mwisho, na jambo lako litakuwa na mwanzo na mwisho lenye majibu mazuri. Mungu hajakuumba uteseke, hajakuumba huwe hohehahe, hajatuumba tuwe watu wa ovyo ovyo. Lazima kuna wakati hivyo hujawahi kufikiria, baba ni mfukara, mama alikotoka nako ni mafukara, wajomba zangu ni majanga, nikiangalia familia ni majanga. Useme hapana, natakiwa nichomoze kama mche kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Natakiwa nichomoze kama mche Kwenye nyumba ya baba yangu, ili niweze kusapoti familia, niweze kumbariki mama yangu, niweze kumbariki baba, nibariki wadogo zangu, nibariki familia, nibariki kanisa. Baba, niinue na upako wa Alfa na Omega. Ninakataa masikini na ufukara na magonjwa na roho za mauti. Watu wanakufa kabla ya wakati. Watu wanakufa kabla ya wakati, hawana Alfa na Omega. Ana Alfa, Omega yake haifikii wakati wa kufa. Maisha yake yananyang'anywa njiani, wanauawa njiani. Omega imekamatwa, kuna roho ya mauti. Rabo shaka diabo shaka. Yuko mtu mmoja mwenye akili ya kiroho atakosema, hakuna atakaye kufa kwenye nyumba ya baba yangu, wala mtoto wala baba wala mama. Lazima ione omega yake, lazima aone nikibarikiwa kwenye omega yangu, ili tumiliki na kutawala, tushiriki mkate. Mungu utakao nibariki, baba yangu amege mkate, nitakao nibariki kwenye kazi ya mikono yangu, na mama amege nini? Mkate wa omega kwenye maisha yangu, ili waseme hakika tuna mtoto aliyebarikiwa. Sababu jambo linalotakiwa ni upako wa Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Misimamo ya kiroho, misimamo ya hekima, misimamo ya kujitambua, misimamo ya kujua kesho, where are you going? Where you come from? Where are you going now? Nimetokea wapi? Ninaenda wapi? Make your decision all the time. Hata kama ukiwa na bad weather, usiangalie hali ya hewa imekaa wapi. Lazima kuangalia mwanzo wako, ninatokea wapi na nimetokea kwenye maisha gani. Je, huku kuna elimu kwenye familia? Kama hakuna elimu na mimi nilifeli kwenye ile eneo, watoto wangu wao wa kwanza kupata elimu. Kama mimi sijaitwa profesa au dokta, nimesoma elimu ya kawaida nikaisikia form 6 au form 5 au form 4, nikaishia form au darasa la ngapi? Kwenye nyumba yangu leo ninatamka upako wa Alfa na Omega kwa habari ya education. Si kwa sababu mimi nilipita huko na wanangu wapite huko na kila kitu. Kila mmoja ana mazingira yake. Neema yako ya leo ya Alfa na Omega ndio itakayosababisha uzao wako kesho ukawa na baraka. The way jinsi ulivyo ndivyo ambavyo mahusiano yako ya kizazi cha uzao wako ndivyo ambavyo uzao wa viuno vyako, tumbo lako la uzazi ndilo ambalo utakaopata watoto ambao wanakusudi la Mungu ndani yao. So kuna mtu mmoja ana Alfa na Omega. Kwa hiyo anapokuwa na Alfa na Omega, watoto nao wanatembea kwenye Alfa na Omega. Unaona kabisa watoto, mwingine ni daktari, mwingine engineer, mwingine ni pilot, mwingine ni afisa mkubwa serikalini, mwingine ni mbunge, mwingine ni waziri. Hakuna njaa, wote wanasaidiana. Ukichomozwa peke yako unashangaa, wewe ndio unakuwa sasa ndio nini? Ndio Mungu wao. Na Mungu, sababu Mungu ni Mungu wenye wivu, wa Mungu anakukata. Kwa mkibarikiwa wote, sana sana mtakutana, mnakula, mnakunywa, mnafurahi. Jamani, tukusanye sadaka zetu tuende kwa wajane na yatima, au tuende tumsomeshe mtu fulani. Kwa sababu sisi tumebarikiwa, tuna Alfa na Omega. Siku moja mama moja akaniambia, natamani watoto wangu wafike mahali pa juu. Kama mimi nilisoma shule za shida kipindi hicho, nilisoma shule za vijijini, watoto wangu sitaki wapite huko. Akasema kwamba Mungu amenibariki mali na fedha, kwa nini wanaonye wasifike huko? Wanawaza nini? Chakula kizuri wanakula, kama ni jumba nzuri ghorofa wanakaa juu, kama ni shule nzuri wanasoma shule nzuri. Kwa nini siwapeleke watoto wangu wa kusoma shule nzuri? Anasema Mungu amenifanya kuwa ni Alfa na Omega, nina mwanzo mzuri, nina mwisho mzuri, fedha ipo, nina kazi nzuri, nina heshima kazini, nina cheo kizuri, nina nafasi nzuri. Kwa hiyo ametengeneza mahusiano, kwa sababu anajua kabisa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama mambo yamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na upako wa nini? Wa Alfa na nini? Na Omega. Jambo lako liwe linafika mwisho. Usipuuzie mambo madogo. Upuuzie mambo madogo. Hata jambo dogo linaweza kusababisha kila kitu kikaharibika. Amen. Uwe na mwanzo mzuri. Nyota njema inaonekana nini?
Mapema asubuhi unaweza kuona kabisa huyu kuna kitu atakifanya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma maombi yako mpaka yazae kitu uone. Sukuma mzigo wa maombi mpaka ufike kwenye deski. Usianze kulia njiani. Kuna watu wakiona mambo yamechelewa wanaanza kulia. Kuna mwingine anakata tamaa. Tukiwa na Yesu hatutakata tamaa hata siku moja, sababu yeye ni Alfa na Omega. Hamna kukata tamaa. Hamna. Nikate tamaa ili niende kwa wapi? Kwa shetani? Ukate tamaa ili utese na shetani? Ni bora nikaburuzana na Yesu hata kama anachelewa, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Nitaendelea kuwa pamoja naye. Nitamwambia Mungu, ninajua kwamba niko mbele zako, najua wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, hutaniacha. Watu wengi wamekata tamaa na wokovu na uacha. Akienda kule anaburuzwa na HIV, anaburuzwa na ulevi, anaingia kwenye madawa ya kulevya. Kesho unakuta sasa anatembea yebo yebo, nyingine ya blue, nyingine ya kijani. Jamani, ndio huyu. Ha, wewe imekuwaje? Imekuwaje? Eti kwa sababu alichelewa kujibiwa, akaamua kuingia kwenye dunia. Na dunia jamani, sauti za duniani zina alfa na omega kweli kweli. Njaa, shida, tamaa, nimechelewa, oh, mume wangu sijamwona mpaka sasa, ni bora nikazaa na mlevi, oh, nimeambiwa nikipitia muda ule wa kuzaa ni bora nizae tu, nizae hivi. Nani alikwambia? Nakutana na mabinti wengi nafanya deliverance nao hapa, nasema mtumishi, mimi nimefikia sasa nataka nikazae tu, nitafute mwanaume anipe ujauzito nizae. Nimeamini nikifikisha miaka 40 sitazaa tena, uzazi utafunga, nitapata mafibroid. Namwambia hizo ni hadithi za wajinga. Kama Sara aliweza kuzaa akiwa mzee, sasa wewe shida yako ni nini? Hayo ndio unayoyajenga, ndio utakaopata mtoto kweli. Utapata mtoto atakuacha, utaanza kutembea na lapa la kijani jingine la bluu. Alafu kazi huwezi kwenda kazini, mtoto anataka ale, wewe umedhoofika, ndugu anakukimbia, hata mtu hawezi kukupa kazi. Kwa sababu una mtoto, sitakuwa na dini na mtoto, nani anakupa kazi? Nikamwambia chagua mawili, uachwe na huyo bwana au ubebe mtoto ukiwa unapata njaa, ukiwa umekosa, ume lose connection au ume lose direction yako, amua. So maombi mengine ni ya wajinga, huwezi kuomba na wajinga mpaka uanze kuongea naye kwanza. Simwambie navunja hizi roho, sasa naambia hii ni akili. Hii ni akili iliyoko ndani yake. Hapa kuna alfa wala omega hapa, hapa ni shida hapa. Nimeamua sana, nimeamua sana. Kama umeamua, kwa hiyo nifanyeje mimi? Unaniambia nikuombe nikuache? Si umeamua eh? Sasa nifanyeje? Niombe. Sasa nakuombeaje wakati umesema umeamua? Asema ni hasira tu, nimechoka na maisha. Umechoka na maisha? Nikamwambia umechoka na maisha, ni bora kukaa ndani ya Yesu au kutoka nje ya shetani ili ukaburuze sawa sawa na kufa. Maswali hana na jibu hana. Wapendwa, yeye ni Alfa na Omega. Otherwise amekubariki leo, atakubariki kesho kutwa, lakini nachojua kwamba Mungu hatakuacha uteketee njiani. Yes Lord. Yesu hatakuacha ukiteketea njiani. Utapita kwenye wakati mgumu sana. Utaitafuta sana Omega, lakini saa ya mwisho wako ya kubarikiwa itafika. Mwisho wako wa kubarikiwa utafika. Mipango yako ya kubarikiwa itafika. Kila utakalolifanya itabarikiwa. Ziko sauti nyingi duniani. Tumkamate Yesu. Yeye ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu. Yesu asifiwe. Hizo ni sauti za dunia hii. Njaa, njaa, shida. Ila nataka nikutie moyo mwana wa Mungu mzuri. Ukiwa na upako wa Alfa na Omega, lazima mambo yako yaende vizuri. Mwisho wako utafika kuwa mzuri tu. Na formula ya Mungu ni anakupandisha, anasema nitakuinua utukufu hadi utukufu. Hiyo ndio formula ya Mungu. Ni sawa na kusoma ile table ya kwanza mpaka 12. Moja mara moja moja, mbili mara mbili nne, hivyo, yani haibadiliki. Kwa hiyo formula ya Mungu vivyo hivyo inaanza kwenye utukufu mdogo, utukufu wa kati, baadaye unafika utukufu wa Omega. Ndio unaona sasa mtu huyu anabarikiwa, mambo yanakaa vizuri, mipango yake inakaa vizuri, maisha yake yanakaa vizuri. Amesema imekwisha kuwa, yeye ni Alfa na Omega, anayekuja mbele zake mwenye kiu ya chemchem, ya mwenye kiu ya neno la uzima, hakika atakuwa na chemchemu ya maji ya uzima kwenye maisha yake.
Atabarikiwa atokapo na ingiapo katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ana nguvu, anatutetea, anatupigania. Basi wote kwa pamoja tukawe na Alfa na Omega. Uwe na Alfa na Omega ni ngumu kuifikia. Vumilia, vumilia, omba sana, soma neno la Mungu, jiheshimu, tunza mawazo yako, tunza ufahamu wako, watu wasikuchezee, chukua na misimamo ya kiroho, fanya kazi kwa bidii, fikiria kwa bidii, waza kwa kuwaza, fikiri sana, fikiri namna ya kubarikiwa, waza namna ya kutoka kimaisha, waza namna ya kutafuta usomo kila wakati, ingia kwenye maombi wakati wote na majira yote, uone kama Mungu atakuacha. Hakika atafanya kuwa wewe ni Alfa na Omega, na mwisho wako utabarikiwa katika kila jambo unalofanya. Nao utaitwa Mungu na mtu aliyebarikiwa, wala si aliyeachwa, maana umekuwa na Alfa na Omega. Baba anakuinua na kubariki. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umetufundisha siku ya leo, kwamba wewe ni Alfa na Omega katika maisha yetu. Wewe ni Alfa na Omega katika kila jambo Bwana. Ninaomba Alfa yake ikapate kufanikiwa, Omega yake ikapate kufanikiwa Bwana. Omega yake ambayo wewe ni mwanzo na mwisho. Wengine wanapoanza jambo lake linaishia njiani, anapoanza biashara inafia njiani, anapoanza kujisomea anatoka, anapokuwa karibu na kuvuka anasikia sauti nyingi tena nyingine za kumvuta kwenye dhambi, aanguke kwenye dhambi, aanguke kwenye uzinzi, aanguke kwenye tamaa, aanguke kwenye tamaa mbaya. Na wengine vitu vyao vinaharibika, biashara zinaharibika, vifaa vyao vinaharibika, nyumba zao zinaharibika, watoto wanaharibika, maana hawana omega, hawana mwisho mzuri. Kila jambo la kwenye familia hii halifiki mwanzo, halifiki mwisho, linaanza vizuri, halifiki mwisho mzuri. Oh, kama ni madeni, anadaiwa kwenye sakosi, anadaiwa kwenye vikoba, maana alichukua mkopo. Tazama amefika ili afanye biashara, leo amekuta anadaiwa vitu, amenyang'anywa na vitu vyake vya ndani, maana alichukua mkopo. Mambo yake hayafiki mwisho, maana kuna roho ambayo ni ya alfa tu, hana omega, ana roho ya kutokufika mwisho na kufanikisha jambo lake. Baba, nasogea mbele zako, kila roho ambaye inakwamisha omega yako, inakwamisha mwisho wako mzuri, ninaivunja, iachie maisha yako, iachie baraka zako, iachie maendeleo yako, iachie kila jambo, kila roho inayosababisha usifike mwisho mzuri. Kama ni kesi unadhulumiwa, kama ni uzao hupati, kama ni baraka vinakwama, kila kitu kinakwama. Ninatangaza mwaka wa Alfa na Omega. Natangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. Natangaza mwaka wa Bwana wa Alfa na Omega. Natangaza mwaka wa Bwana Alfa na Omega. Natangaza mwaka wa Bwana wa mwanzo na mwisho kwenye maisha yako. Ninatangaza mwaka wa Bwana, yale mapepo yaliyosimama kwenye omega yako, kwenye mwisho wako mzuri, ninayapiga. Yaachie maisha yako, yaachie mume wako, yaachie mahusiano yako, yaachie uzao wako, yaachie utajiri na utajiri na heshima, waachie. Baba, niko mbele zako, naachilia uwezo wako Bwana. Ninaachilia nguvu zako Baba, ukapita na nguvu zako Baba, ukapita na mamlaka yako Bwana. Ninakuita, pita na upako wa Alfa na Omega, pita na upako wa Alfa na Omega kwa mama huyu, kwa kijana huyu, kwa baba huyu. Pita na upako wa Alfa kwenye nyumba hii Bwana. Piga na upako wa Alfa kwenye biashara yake. Pita na upako wa Alfa kwenye biashara na kwenye eneo la kazi. Pita na upako wa Alfa na Omega, mwanzo wake uwe mzuri na mwisho wake uwe mzuri. Fanya biashara huyu, kazini kwake, masomo yake, elimu yake, watoto wake, ndoa yake, afya yake iwe na Alfa na Omega. Kama akinywa dawa apate uponyaji, akiombewa magonjwa yaondoke, maana akiombewa haponi, hana upako wa omega. Na achilia upako wa omega, wa omega. Mwenye upako wa omega akiombewa lazima avuke, akiombewa lazima apate, akiombewa lazima apite hata mahali pagumu, maana ana upako wa omega, ana upako wa mwisho mzuri. Oh, rabosaka, ninaachilia mwisho mzuri wa biashara yako, uone na faida, uone na faida, uone na mafanikio ya elimu yako iliyokamatwa. Hivyo vyeti walikuruhusu ukasoma, ukawa na magamba mazuri ya kuwa na masters, ya kuwa na degree. Oh, rabosaka, unapotafuta kazi umekuwa na alfa, una omega. Ninaachilia omega kwenye vyeti vyako, kwenye vyeti vyako, ili upate kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, niko mbele zako, ninavuruga kila mpango wa adui juu ya maisha yake. Ninaharibu kila mpango uliokamata maisha yako. Kila jambo lako ambalo halifiki mwisho, kuanzia leo likafike mwisho.
Jambo nalolianza huwa linafia njiani. Nikiwa mtumishi wa Bwana, ninatamka jambo lako likafike mwisho. Inachila pako Alfa na Omega. Pita na nguvu zako, pita na uwezo wako Bwana, pita na mamlaka yako Bwana. Baba, ukatende njia pasipo na njia. Baba, ukatende njia pasipo na njia. Baba, ukatende njia pasipo na njia. Inaachilia upako wa Alfa na Omega, inaachilia upako wa Alfa na Omega. Baba ukatende, Baba ukafungue, Baba ukawezeshe kila mashambulizi, kila roho, kila ufalme, kila roho zikapate kushindwa kwa damu yako ya thamani. Kila roho iliyosimama kwenye maisha yake, mambo yake huwa hayafiki mwisho, mambo yake yanaharibiwa na adui, mambo yake yanakwama njiani. Niko mbele zako Bwana, ninaachilia kuinuliwa sasa kiroho na kimwili kwenye maisha yako, ili uwe na Alfa na Omega, uwe na Alfa na Omega, uwe na Alfa na Omega. Jambo lako lifike mwisho, biashara yako ifanikiwe, uone na faida kabisa. Usiokuwa na mtoto upate mtoto, ukamnyonyeshe akakue kwa damu ya Yesu aliye hai. Uliokwama kwenye masomo ukafanikiwe na kufaulu kwa damu ya Yesu aliye hai. Oh, usiokuwa na kazi ukapate kazi kwa damu ya Yesu. Oh, magonjwa yako ninatangaza yaondoke, kila roho yoyote natangaza yaondoke, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata omega yako iachie kwa damu ya Yesu aliye hai. Inatangaza amani, natangaza ushindi, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sasa na hata milele. Shalom, shalom. Amen.